Mtazamaji wa News Updates, karibu sana tuweze kuangazia uchambuzi wa michezo kadhaa ambayo imepigwa kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi katika ligi yetu ya soka Tanzania bara. Tuweze kutizama hasa nini ambacho kimejiri kwenye michezo kadha wa kadha, lakini pia tutapita kuangazia katika michezo ya barani Ulaya katika ligi kadha kadha ambazo zimeendelea. Tunafahamu ya kwamba ile Clasico weekend hii ilikuwa busy sana, imewachukua watu kwa muda mrefu, lakini tutakwenda pia kumulika hasa kiufundi, watu wakikutana na shughuli nzito, watu wanakwambia pesa haiwezi kununua furaha, na kwa mara nyingine pesa imeshindwa kununua furaha. Lakini tukianza katika mchezo wa hapa nyumbani ambapo Simba Sports Club waliwaadhibu Namungo mabao 3-0. Unawatizama Simba ambao wametoka kucheza mechi ya intensity kubwa kama ya dabi ya Kariakoo wakipoteza mbele ya Yanga bao 1-0. Wanakwenda Mbeya baada tu ya masaa 72 wanakwenda kucheza na Tanzania Prisons, wanapata ushindi wa bao 1-0, wanarejea Dar es Salaam. Ukitizama ni safari ambazo zina utofauti mkubwa, licha ya kuwa Simba ni timu ambayo inajiweza, inasafiri vizuri kwa kutumia ndege, lakini bado kama intensity ya wachezaji ingekuwa chini, basi wasingeweza kupata ushindi katika michezo hii. Kwa nini? Kwa sababu Simba ambayo wameweza kufanya rotation kubwa sana. Kocha Fadlu binafsi nampongeza kwa kile ambacho amekifanya kwa Simba. Simba ambayo imekuja kucheza na Namungo katika mchezo ambao watu wengi walikuwa wakiutizama kitofauti, kwa maana ya kwamba Simba hii ambayo ilianza msimu watu wakizungumza kama Simba ambayo inatengeneza kikosi chake, Simba ambayo bado ina kazi kubwa ya kujitafuta, lakini wanakuja wanaonyesha kwenye ligi kwa kitofauti kwa kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Sasa tukikaa katika mchezo wa Simba dhidi ya Namungo ambao Simba waliibuka na ushindi wa mabao 3-0 katika mchezo huo. Clean sheet nyingine kwa goalkeeper wa Simba Pinpin Camara akifanya kazi kubwa kiwanjani na kazi ambayo inaonekana. Sasa watizame jinsi ambavyo Simba kwa sasa wakianza mechi wanaanza kwa intensity ya juu sana. Kwa maana gani? Wanavyoanza mechi kwa sasa Simba wanahakikisha ndani ya dakika 15 za mwanzo wanazifanyia kazi ili waweze kupata bao. Ukitizama katika michezo miwili mfululizo wamefanya hivyo. Kwa Tanzania Prisons wamepata bao kabla ya dakika 15 za kwanza, lakini wamekuja kufanya hivyo tena kwa Namungo, Shomari Kapombe akiwatanguliza Simba mapema tu. Ukitizama jinsi ambavyo Simba kwa sasa wanatengeneza build up zao kuanzia eneo la chini, katikati mpaka kufika eneo la mwisho, unagundua yes, ni timu ambayo inacheza kwa malengo na ina uhitaji wa matokeo wawapo kiwanjani. Mtizame kocha Fadlu jinsi ambavyo anafanya rotation kwenye kikosi chake na inamlipa. Unagundua ya kwamba kwa sasa Simba kitu ambacho walikuwa nakikosa kwa muda mrefu unaweza ukasema wanacho kwenye kikosi chao. Eneo la midfield likiwa limetulia, unaanza na Fabrice Luamba Ngoma, unakaa na Augustine Okejepha, alafu benchi una Debora Fernandes Mavambo yuko bench, Yusuf Kagoma ambaye alikuwa majeruhi katika mchezo huo hayupo. Lakini unatizama ni Simba ambayo ukijiuliza maswali mengi kwamba watakwenda kuanza vipi katika mchezo huu, approach ambayo mwalimu ameitumia kubadilisha kikosi kwa takriban asilimia 45, watakwenda kucheza vipi, lakini wanakuja na wanapata ushindi. Jean Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast msimu uliomalizika anakuja kuonyesha ama kuendelea pale alipoishia, anafunga bonge moja ya bao, anaonyesha ni kwa sababu gani alistahili kujiunga na Simba katika msimu huu wa kimashindano, miongoni mwa nambari 10 wa kisasa. Unajua, unapozungumza nambari 10 wa kisasa, hatuwezi kuacha kumtaja Jean Charles Ahoua. Anacheza vizuri, anaifanyia miguu yake kazi, kwa sababu utengenezaji wa nafasi, kukaa kwenye nafasi kwa usahihi, hasa kutengeneza nafasi ya kuwapunguza mabeki katika mianya yao. Leonel Ateba clear, superb striker, anaweza asifunge kwa wakati ambao anahitaji akafunga bao, lakini kuna muda sio striker kufunga, kuna muda inamhitaji striker kutengeneza mikimbio kwa wachezaji wenzake ili waweze kupata bao. Tizama bao la tatu ambalo amefunga Debora Fernandes Mavambo, inatoka kwa Jean Charles Ahoua, anaweka kwa Ateba. Ateba anatizama tu mabeki wa Namungo wamekaa vipi, anapiga kwenye njia, basi kwenye engo ngumu ambayo una kila sababu ya kumpongeza Fernandes Mavambo, anaamua anashoot, wanapata bao. Kwa hiyo ni Simba ambayo kwa sasa wanaendelea kutengeneza bomu kubwa ambalo kama likilipuka basi kutakuwa na shida nzito kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kocha Fadlu substitution anazo.
Watu wanao, wapambanaji kiwanjani anao, mfumo wake unamlipa. Kwa hiyo unakuja tu kusema kwamba Namungo walikutana na mfupa mgumu mbele ya Simba, na Namungo ambao wanaongoza kwa sasa na kocha Juma Ramadhani Mgunda ambaye amejiunga nao hivi karibuni. Siku ile alikuwa na kazi moja tu ya kusoma wachezaji wake, licha ya kuwa Namungo ina wachezaji ambao wanaweza wakashindana, lakini sio kwa kiasi kile ama intensity ambayo Simba walikuwa nao katika mchezo husika. Kwa hiyo unaweza ukasema alama tatu Simba amechukua katika mchezo wa Namungo. Wanakwenda sasa kutizama michezo mingine inakuwa vipi. Nafasi ya tatu wakiwa na alama 19 kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Bado mwanzo ni mzuri na ligi ndio kwanza imeanza kuchangamka. Kwa hiyo yes, Simba wamefanya hivyo kwa ubora mkubwa na naamini msimu huu wataendelea kuyafanya mengi kwa sababu kikosi kinamruhusu kocha Fadlu kufanya hivyo. Mchezo mwingine ambao ulichukua nafasi siku ya hapo jana, Dar es Salaam Young Africans wakiwa ugenini Arusha pale kuwakabili Coastal Union Mangush, wenyeji wa barabara ya 11 pale Tanga. Yes, unaweza ukasema miongoni mwa mechi ambayo Yanga wameamua kushinda kibabe sana, kwa sababu Coast walicheza mpira kwa asilimia kubwa. Ukiwatizama Coastal Union kama wangekuwa wepesi kutumia nafasi ambazo walizitengeneza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, basi kuna kitu wangeweza kutengeneza katika mchezo wa siku ya hapo jana, na hivi sasa tungekuwa tunazungumza mengine. Sasa ukiwatizama Coastal Union jinsi ambavyo walikuwa wakiamua kuwasumbua Yanga hasa katika eneo la katikati, Semfuko Charles, Gerson Gualara, Triple G wamefanya kazi kubwa sana ya kuwavuruga Dar es Salaam Young Africans katika eneo la katikati. Ni Aucho pamoja na Mudathiri ambao walikuwa wakisaidizana, kwa maana kwamba Aucho akibaki chini basi Mudathiri atasogea juu kuongeza namba kwenye ushambuliaji kwa Yanga, lakini kama wakiwa wanashambuliwa wao basi Mudathiri atashuka chini kuongeza namba kwa Yanga ili waweze kuwa na wakabaji wengi. Lakini siku ya hapo jana Coast wamefanyia kazi vitu vingi sana wakiwa kiwanjani katika mchezo huo. Lakini sasa tukigeukia hasa katika bao ambalo wamefungwa binafsi Coastal Union, unaweza ukasema uzembe wa beki, kwa sababu kama ni mlinzi unauona mpira wa kona ambao unapigwa, unakuja unaanguka kwenye miguu yako. Hatua ya kwanza kama mlinzi lazima utizame, je, mpira huu nikiuzuia ninauweka wapi? Yes, beki anacheza mali ambayo inadondoka kwa mabeki wenzia wawili ambao walikuwa kwenye papatu papatu, alikuwepo Khalid Aucho pamoja na Jean Othos Baleke. Baleke anaamua anachukua mpira, anachagua engo sahihi, anafunga. Mimi naweza nikampongeza Baleke kwa goli ambalo amefunga, lakini kuna kitu ambacho pia nimekinotice kwenye mchezo wa jana ni kama Stephane Aziz Ki MVP katika msimu uliopita ameanza kwa kasi ya chini sana. Siku katika mchezo huo dhidi ya Coastal Union alikuwa anapoteza mipira mingi ambayo kama angekuwa na usahihi wa kuitumia mipira hiyo basi angefanya kitu. Miguel Gamondi unaweza ukasema yes, superb coach, anafanya vitu kwa wakati sahihi. Kipindi Coastal anapeleka pressure kwa Yanga, yeye alitulia tu na kutizama hawa watafanya hivi kwa muda gani, kuna nguvu atakayokuwa nayo kwa muda huo mpaka dakika zote. Yes, anakuja dakika za 70 ya mchezo anabadilisha ingizo la Clatous Chama na Pacome Zouzoua linawabadilisha Coast, wanakaa kwenye fomu ya kitofauti. Kwa hiyo niwapongeze Yanga, lakini pia nimpongeze kocha Miguel Gamondi kwa kile alichokifanya katika mchezo siku ya hapo jana.